Ya kwanza, kitabu cha Luka ile sura ya kwanza na ule mstari wake wa 10, tunaanza mstari wake wa 16. Nikusomee mambo kadha wa kadha hapa, mtu wa Mungu, nikuage. Haleluya. Upanga Marko 1:16 hadi 19. Kuna habari nzuri sana hapa ambayo tumeendelea kujikita hapo na kusoma. Neno la Bwana linasema hivi. Sikiliza tu utanielewa vizuri, mtu wa Mungu. Neno la Bwana linasema Luka 1:16. Neno la Bwana linasema hivi. Naanza na 15. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Mstari wa 16. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Mstari wa 17. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuitengeneza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia wazi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ni habari ya rafiki mmoja aliyekuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuiandaa njia ya Kristo, kwa ajili ya kutengeneza njia ya Kristo ndani ya mioyo ya watu, na jina lake aliitwa Yohana, na huyu Yohana aliitwa Yohana Mbatizaji. Tunaona nabii mtu mmoja, kuhani Zakaria, anatabiriwa, anatetewa na Mungu, anaambiwa nimesikia dua zako kwamba mkeo naye Elizabeti atachukua mimba, atazaa mtoto wa ajabu sana na utapata furaha. Bwana atusaidie sana. Sasa tunaona baada ya kutokea unabii huu, huyu Zakaria anapata mtoto, lakini sauti inaanza kumtokea Zakaria. Huyu mtoto atakuwa ni wa namna gani? Atakuwa mjumbe, atakuwa mtu mwenye kuandaa njia ya Kristo kwa ajili ya watu wake. Ndipo tunamwona Zakaria ukiendelea mbele anamtabiri, anatabiri ya kwamba wewe mtoto Yohana utakuwa mtu wa ajabu, utakuwa sababu ya Israeli kuokolewa, utakuwa sababu ya Israeli kuwajulisha matendo makuu ya Mungu, kuwajulisha kusudi lililopo ndani yao. Bwana Yesu atusaidie sana kuwarejeza watu, kuwapatanisha na Mungu wao. Lakini mstari wake wa 19 anasema hivi. Tunaona mstari wa 17 kwanza anasema atakuja kwa nguvu ya Eliya, atakuja katika roho ya Eliya. Tunamwona Yohana anapasa sauti yake, anakuwa na ufahamu, anashughulika na watu kutubu dhambi zao, anashughulika na watu kuweza kujiweka sawa, kujiweka tayari kwa ajili ya kumpokea Kristo ambaye atakayekuja kufa msalabani kwa ajili yao wapate ondoleo la dhambi. Haleluya.
Amen.
Yohana tunamsoma kwenye maandiko, akudili na watu kwa habari ya mafanikio, hakudili na watu kwa habari ya kujenga, hakudili na watu kwa habari ya kupanda vyeo, hakudili na watu kwa habari ya kuwatabiria, lakini alidili na kitu kimoja kinaitwa kutengeneza nafsi zao, ili wasije wakapata hasara ya nafsi zao. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa anasemaje? Kwa nini anasema atakuja kwa kama katika roho ya Eliya? Maana atakuja kwa uwezo mkubwa sana, atakuja kwa sauti iliyobeba upanga ndani yake, atakuja kwa sauti yenye mamlaka, kwenye sauti ambayo itasaidia vijana kurejea kwa Mungu wao, itasaidia mabinti kurejea kwa Mungu wao, itasaidia waabudu sanamu kurejea kwa Mungu wa kweli, ambapo atakapokuja aweze kuketi naye mahali ambapo ipo wasudia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Narudia 17 anasema naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, atatangulia mbele ya wa Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya kuandaa njia kwa ajili ya watu wake.
Amen.
Nadhani kuna mtu mmoja ananisikiliza hapa. Mstari wake wa 19 nisikilize. Naomba nisome kwa utulivu kabisa hapa. Hii habari tuanze mstari wa 18 kwanza, tuko katika 18.
Akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Sikiliza sasa mstari wa 19. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Alipasha habari njema hizo. Nilisema siku moja, habari njema ni habari itakapoleta suluhisho la maisha ya mtu mmoja aliyekuwa amekata tamaa katika maisha, suluhisho la kijana mmoja aliyekuwa alikata tamaa akauendea ulimwengu ukampimia na nguvu, mwisho wa siku zikaisha. Maanake habari njema ni habari ya kuleta faraja kwa mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa wa miaka mingi. Habari njema ni kwamba itakapomfikia aweze kupata uzima tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mtu mmoja jina lake habari njema liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Habari njema kwa Zakaria ilikuwa ni ipi? Alikuwa ni kuhani, amebeba matatizo watu walikuwa wakiyapeleka mbele za Mungu. Wakati huo ilikuwa iruhusiwi kabisa kuingia katika hekalu ikiwa mwanadamu bado hana jina la kikuhani. Maana alikuwa anapeleka matatizo kwa makuhani, wanaingia katika hekalu. Ndio maana tunaona wakati huo hekalu hilo, kuhani yeyote anapoingia kwenye hekalu, maanake kama hataweza kujitakasa vizuri, maanake kulikuwa na nguvu iliyo ajabu. Tofauti na nyakati za leo, nguvu ya Mungu inakuwa haionekani tena kwa sababu ya watu kutokutambua nafasi zao, kwa sababu ya watu kutokurejea katika njia ya kweli, kutokurejea katika njia aliyosema Yesu, kutokujikita katika utakatifu. Walikuwa wanakufa mle mle hekaluni. Kwa maana lazima kila kuhani aliyekuwa akiingia kwenye hekalu nyakati zile ilikuwa ni lazima afungwe kamba mguuni, na wale waliokuwa nje pale wakisubiria majibu yao, alikuwa akifungwa ili akichukua muda mrefu, anapojaribu kuivuta kamba akiwa bado yuko hai, kuna ishara ilikuwa inaonekana. Lakini yule ambaye ameenda pasipo kujitakasa vizuri, maana alikuwa anakufa mle mle.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tofauti na nyakati tulizo nazo, waumini wanaingia katika madhabahu wakiwa uchi, wachungaji wanaingia madhabahuni wakiwa na hali ya uharibifu, wakiwa na uongo, wakiwa na sengenya, mifumo yao, mavazi yao hayatofautishi na watu wa ulimwengu. Maanake ni kwamba ndio maana nguvu ya Mungu halisi haionekani tena kwa watu. Nyakati zile watu walikuwa wanakufa. Maanake madhabahuni palikuwa mahali penye upanga, mahala penye kusaidia watu wenye shida zao, mahala penye kurejesha watu kwenye imani ya kweli, waliokuwa wameenda kinyume na Bwana, waliokuwa wamehubiriwa injili ya uongo kwa miaka mingi, walipokuwa wakitambua kwamba hapa kuna Mungu wa kweli, walienda kusaidika na kurejea katika wokovu halisi. Walienda kusaidika, majina yao yanafutwa kwenye kitabu cha mateso, wanaweka kwenye kitabu kizuri.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tuko na majira ya mwisho. Madhabahu hazitoi majibu ya watu. Madhabahu hazitoi majibu ya watu. Madhabahu haziwabadilishi watu tena. Wanaingia wakiwa waongo, wanaishi katika hali hiyo, wanaiabudu wakiwa wachawi, wakiwa na mailisi ndani yao, lakini hakuna chochote kinachotokea. Kwa sababu gani? Mungu wa kweli amesahaulika. Kumbi za maombi nazo hatizaki kuwahubiria watu injili halisi itakayowasaidia kuacha dhambi. Hata ile sauti ya mtu aliye nyikani, hata asipokuwepo, wajue namna ya kuishi katika Mungu, wajue namna ya kuishi Yesu Kristo katika njia zao.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini nataka nikuambie mtu wa Mungu, watu watakaochukuliwa siku inayokuja na imekaribia, sio watu waliokuwa wakienda kanisani, sio Wakristo, sio waliobatizwa, sio waliokuwa na nabii yao. Nataka nikuambie ni watu ambao waliokuwa wamebadilisha kimatendo, waliokuwa wamebadili matendo, waliokuwa wamebadilika, wameokolewa, watu waliokuwa wakiishi katika haki. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, japokuwa tu wadhaifu, tu wajinga, anasema katika njia hiyo, hata kama tutaonekana ni wajinga, anasema hatutapotea. Unajua ni wapi hapo? Kwenye fundisho la kweli, kwenye fundisho la kuziacha dhambi na kuzitubu na kubadilishwa kiasili, unabadilika, unakuwa katika Yesu. Bwana Yesu atusaidie.